Lakini pia katika aya tulio waqala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi, katika alfawaid at-tarbawiyya na katika mambo muhimu ya kujifunza ni kwamba haijuzu, la yajuzu al-laghatu wadhawdha'u hina qira'ati al-Quran, haifai kufanya fujo wala kupiga makelele wakati wa kusoma Qur'an. Ima usikilize Qur'ani au kama huwezi ondoka, nenda sehemu nyingine, lakini usikae mahali Qur'ani yasomwa ikawa wewe wapiga makelele au wakaa pamoja na wenye kupiga kelele. Hilo jambo halifai. Aqallu shay katika hili unakuwa wewe ni shabihu bisanii almushrikin, shabihun bisanii almushrikin, wewe unafanana na vitendo vya washirikina. Na katika hili pana mambo mengi yanayozalikana. Miongoni mwa hayo ni katika yale mambo ambayo wanayafanya baadhi ya watu katika sehemu zao za biashara au katika maskani zao. Mtu anawasha mathalan Qur'ani, ameweka bluetooth yake au ameweka tape yake au amefungua kwa YouTube na mfano wa hivyo, amefungua Qur'ani yasoma vizuri kabisa, lakini la yulquna lahu balan, wala hawajali mazungumzo kunaendelea au Qur'ani yasoma. Hili pia si jambo zuri. Na wengine akishaanza Qur'ani, akifungua baada ya kufungua duka tu alfajiri na asubuhi, awasha Qur'ani kama ni Yasin au kama suratul Waqi'a au suratul Baqara, basi aone ile Qur'ani ikisoma pale ndio yafukuza mashayatini na mahasidi, yaleta wateja. Kwa hiyo Qur'ani yakuletea wateja, yeye mwenyewe wala hajali, angalie mambo yake, pengine akazungumza akapiga. Kwa nini Qur'ani kuna ndani ya somo? Yatosha kuwa Qur'ani yasomwa? La, Qur'ani yatakiwa isomwe, isikizwe, watu waisikilize Qur'an, wanyamaze waisikize Qur'an ili wapate kurehemewa. Kwa hiyo haifai kupiga kelele kama vile wanavyofanya baadhi ya makhurafi. Lakini ni sania al-khurafiyun min as-sufiyya wa ashabi at-turuq. Hili jambo huwezi kulipata kwa ahli sunna yoyote, wala sijawahi kuona madhahibi zozote katika hii dunia kwamba ikisomwa Qur'ani watu wakapiga makelele wakashangilia, zaidi ya wenyewe ahlu at-tariqa, at-tariqa al-batila, sawa, njia potofu. Qur'ani ikisoma la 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 la, tusema mabeberu hivi, sio gani wanamzomea yule anayesoma. Yaani upumbavu upumbavu tu, wapumbavu kweli kweli bwana. Qur'ani yasoma bwana, wao wapiga makelele bwana, tena fujo kabisa, tusema labda ni mpira. Sasa hii ni shabihi bisanii al-kuffar. Ndio wengine baadhi yao wana ndio waambia jamani, hii pia mbida hii, hii mbida hii haifai hii, kwa sababu wao hawajui kutofautisha baina ya bid'a na maasi. Maasi. Sasa yeye kufanya hii bid'a hii maasi, hawana misingi kwa ufupi yani. Hawafanyi wale vurugu vurugu na hivi, na pengine akisema hivi shekhe wake akahalalisha, faa, hamna neno. Wengine sema lakini sasa pale sasa kashanyamaza. Kashaka kituo basi piga makelele. Sijui wametoa wapi haya. Madhhab batil. Madhhabu sufia batalatun wa jahalatun. Allahu almusta'an. Kwa hiyo jambo hilo halifai. Qur'an lazima inaposomwa watu waheshimu, isifanywe ihana Qur'an.